Ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta amelipatia baraza la mawaziri nafasi ya kuchukua likizo ya kikazi ya siku 11 ili kuwawezesha mawaziri kuzuru miradi mbalimbali inayoendelea na kutangamana na wadau wakiwemo wananchi mashinani. Ingawa uamuzi huo umeibua hisia za mabadiliko ya baraza la mawaziri kunukia, duru katika ikulu ya rais zimedokeza kuwa likizo wanayopewa maafisa wakuu serikalini ni kukabiliana na dhana kuwa mawaziri na makatibu wao hawana taarifa za moja kwa moja kuhusu yanayojiri mashinani. Francis Gachuri anatupasha zaidi.
Barua iliyoandikwa siku ya Jumatano na mkuu wa utumishi wa umma Joseph Kinyua imeibua mihemko miongoni mwa mawaziri, makatibu wa ratibu na makatibu katika wizara mbalimbali na kuzidisha fununu za kuwapokonya bendera baadhi ya mawaziri. Katika barua hiyo, Rais Uhuru Kenyatta amewapa watumishi hao wa umma likizo ya kikazi ya muda wa siku 11 kuanzia tarehe 17 hadi 28 mwezi huu. Wakati wa likizo hii ya kikazi, mikutano ya baraza la mawaziri inayoongozwa na rais na ile ya kamati ya utekelezaji wa miradi mbalimbali inayoongozwa na waziri wa usalama wa kitaifa Dr. Fred Matiang'i pamoja na ile ya kamati ya kiufundi inayoongozwa na katibu katika wizara ya usalama Dr. Karanja Kibicho haitakuwepo. Mawaziri na wakuu wa serikali wakitakiwa kuzuru maeneo ya mashinani kukagua miradi ya maendeleo iliyoasisiwa na serikali pamoja na kutathmini utekelezaji wa mipango mbalimbali ili kujaribu kukabiliana na dhana ya maafisa wa serikali kutobaini yanayojiri vijijini au kutoelewa tetesi za wananchi kuhusu huduma zinazotolewa na serikali. Waziri yeyote au katibu anayetaka kusafiri nje ya nchi sharti apate idhini ya rais, huku agizo la awali la kutosafiri likiwekwa pembeni. Kulingana na barua ya Kinyua, utaratibu huu wa kuwapa mawaziri, makatibu wa ratibu na makatibu wa wizara likizo ya kikazi utatekelezwa kila mwaka katika miezi ya Aprili, Agosti na Disemba. Tangu mapatano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga mwezi Machi mwaka 2018, fununu za mabadiliko katika baraza la mawaziri zimekuwepo na suala la kubuniwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa kuchochewa na hatua ya rais kuwaleta karibu viongozi wa vyama vilivyopinga uchaguzi wake mwaka 2017 likiibua mijadala kila uchao. Mawaziri na makatibu wanaodaiwa kuegemea mrengo wa naibu rais William Ruto wakisemekana kulengwa iwapo baraza la mawaziri litakarabatiwa upya. Kamati ya baraza la mawaziri inayoongozwa na Matiang'i inatarajiwa kukutana tarehe mosi mwezi ujao na kufuatiwa na kikao cha baraza la mawaziri chini ya uwenyekiti wa rais tarehe 3 mwezi huo huo. Francis Gachuri, runinga ya Citizen.